Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na hii ni Viwanjani. Ulama Eid Salum niko hapa, Gold Listen Muro pamoja na Rashid Khamis. Tunakwenda kutazama sasa nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la CRDB Bank ambayo itachezwa kesho kutwa Jumapili katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, ambapo Yanga itakabiliana na JKT Tanzania. Yanga imetinga nusu fainali baada ya kuiondosha Stand United ya Shinyanga kwa magoli 7-1, wakati JKT Tanzania ilitoa Pamba ya Mwanza na kufuzu katika hatua hiyo. Wenzetu Jamal Abbas Dodi na Kida Kilango wako katika jiji la Tanga wakiwa tayari. Tutaungana nao ili kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Kama ilivyo kawaida, Tanga panapokuwa na jambo la namna hii, basi siku zote kuanzia ile barabara ya 7 na kuendelea kumekuwa na shamra shamra na mambo mengi ya jiji la Tanga kuelekea katika mchezo huu wa nusu fainali. Rashidi, kule ule mtaa ule ambao unachangamka sana, vigoma vinatoka vingi
Vya Uruguay.
vya Uruguay, tunaanza kupata chapati pale
Tanga patanoga. Chapati za kurasa zile.
kama nani zile zipo, alafu na kolekole
Kitabu.
Hatari sana. Da. Of course ni mji mzuri.
Naambiwa ile promo yenyewe ya mchezo huu, lakini jinsi ambavyo mapishi yanavyochukua nafasi katika mchezo huu wa nusu fainali ya CRDB. Hem, tukashuhudie.
Mapishi yenyewe yanaongea. Hizi ni mbaazi za nazi, harage la nazi, huu ni mkate wa kumimina. Hii ndo ile ukurasa ule. Unaona unafungua, unaona ukurasa ule unavyofungua, unaona eh? Yaani kuna kurasa hapa, yaani hapa unafungua kurasa. Lakini leo hapa mimi nitamfuata mwenyewe anielezee kwa nini hizi zina ukurasa.
Mi ni mpishi bora wa chapati. Chapati yangu situmii nguvu sana.
Hivi kweli wewe tarehe 18 utakuwa Dar es Salaam kwa hali hii?
Jamal Abbas Dodi anakwambia, anauliza kwa nini inakuwa na kurasa. Gold Listen, ushakula zile chapati zenye kurasa hivi?
Ah, mapema tu mzee. Si ndio njia yangu hiyo?
Zile.
Kutoka Dako na Kilimanjaro.
Kuna Kilimanjaro unaingia.
Lazima nipite pale. Ndio maana waga sitaki ugomvi na watu wa Tanga.
Rashid, mwana Dodi yeye anaenjoy Tanga.
Dodi tena. Dodi si ndo mambo yake yale. Kwa lazima aishi sana.
Anaishi.
Kwa mapishi tu Tanga alhamdulillah. Yes. Hayo ni mazingira ambayo yanakuonyesha kwamba sehemu mnaokwenda ina burudani tofauti tofauti.
Yeah.
Vyakula, sehemu za kupumzika, burudani za mji na nini na vitu kama hivyo. So lakini fainali yenyewe mimi naiheshimu nusu fainali. Unaelewa? Naiheshimu nusu fainali kwamba kwa maana ya kuamini hizi timu zote mbili toka walipotoka mpaka wamefika hapa, kulikuwa kuna timu nyingi ambazo tulikuwa tunaamini zingeweza kufika na zingine ambazo zilikuwa zina uwezo wa kufika lakini hazijafika.
Yeah.
Mwisho wa siku waliofika hawa ndo tunawaona hapa mezani, Yanga pamoja na JKT, Simba pamoja na Black Stars.
Black Stars.
So kwangu huu utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na nyakati na ushindani ambao umejitokeza kwa hivi karibuni kati ya Simba na JKT, kati ya Yanga na JKT kumradhi. Imekuwa ni sasa imeanza kujengeka mazoea, mbali na ukubwa wa klabu ya Young Africans, experience wachezaji wa Young Africans, ubora wa wachezaji wa Young Africans, lakini mara zote ambazo wamekabiliana na JKT wamekuwa hawana huo uoga.
Yeah.
Kuna uoga umepungua kwa kiwango kikubwa. Mbali ya kwamba wachezaji wa JKT pia wapo wana experience, wameshacheza hizi timu kubwa, lakini current bado utawapa nafasi kubwa Young Africans kufanya vizuri.
Ndio. Na katika michezo ya ligi ya NBC, Yanga walipokutana na JKT Tanzania
Lakini ndo mchezo wa mwisho ilikuwa ni papatu papatu ya kutosha. Yaani ule ni mchezo ambao kwangu mimi JKT alistahili kupata matokeo kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi ya ushindi.
ya ushindi au sare?
Walistahili kupata kwa sababu mwisho mechi siliisha sare, lakini ile mechi JKT walitengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko
Sare.
Yanga.
kuliko Young Africans. Lakini kuna muda hauwezi kuhukumu kilichotokea, ni kwa sababu pia ya hofu ya mpinzani unayekutana naye. Unajua kupata opportunity ya kuscore against Young Africans na timu kama JKT, kuna kitu kinakuwa kinamuingia mchezaji, yaani unahitaji kuwa na extra energy ya kuamini kwamba natakiwa nimalize hii nafasi. Lakini kwa Young Africans wakipata opportunity dhidi ya JKT, manake wao si tayari wana confidence ya kuamini kwamba hawa ni timu ndogo, sisi tunatakiwa tuwafunge. Sasa ile hofu ndio ambayo huwa inatengeneza mazingira bora kwa mpinzani wa aina ya JKT. Lakini so far mimi nitaendelea kuiheshimu nusu fainali. Ninaamini hii ni neutral ground. Kile ambacho Ahmad Ally anakiandaa dhidi ya vijana wake, kikubwa ni kutuliza tu akili na kuamini kwamba wanaweza kufanikiwa dhidi ya mpinzani ambaye amewazidi kwenye ubora wa mambo mengi sana.
Godlisten Muro, tukiwatazama JKT Tanzania chini ya kocha Ahmad Ali, miongoni mwa makocha ambao hawaimbwi sana, lakini ni kocha ambaye ana mbinu kuziendea mechi za namna hii. Unampa asilimia ngapi katika mechi ya nusu fainali dhidi ya Yanga?
Yeah, nafikiri Hamadi sio tu kwamba ana mbinu kuziendea hizi mechi za hadhi ya timu za juu hizi Simba, Yanga, Azam, lakini ni kocha ambaye sifa yake ni anapenda kuishi kwenye falsafa yake. Whether anacheza na mpinzani wa namna gani, habadiliki kwenye kile anachokiamini. Makocha wachache sana huwa wanabadilika kulingana na ubora wa mpinzani, ila yeye amekuwa akidisplay. Umeona mechi aliyocheza ya ligi na Simba juzi pale, amefungwa 1-0, lakini kacheza sana.
Sawa.
Wale vijana wake kina Salum Gado, kina Mfaume wame overlap kama kawaida, ambao ungesema labda dhidi ya Simba wangepaki sana basi.
Kama ungepaki basi, yes.
Angalia mechi aliyocheza dhidi ya Young Africans, Rashidi amezungumza, wamevuka mstari wa katikati mara nyingi, wamefika, japo mchezaji bora alikuwa Wilson Nangu ambaye ni defender, ikikuashiria kwamba pia walizuia sana.
Mwazuia sana.
Kucheza na Young Africans probably utazuia, yani utake usitake, kwa level ya timu zilizoko Tanzania utazuia.
Naam.
Kuna timu za kumfanya Young Africans yeye azuie na akabe, kina Ahali, kina Esperance na kadhalika, ama dhidi ya Simba na Azam ambao quality wakati mwingine haipishani sana. Lakini kwa Hamadi Ali anaweza kuwa amepika kitu bora sana. Inaweza kuwa ukiacha alivyokuwa msaidizi wa Ndairagije Mbao na wakafika hatua ya fainali wakiwa na Mbao, na unakumbuka fainali inapigwa Jamhuri Dodoma pale wanafungwa na Simba.
Msaidizi alikuwa ni Ahmad Ali.
Of course huyu alikuwa kijana wa Ndairagije. Sasa baada ya kutoka kwa Sylvester Marsh pale Mwanza, baadaye amefanya kazi sana na Ndairagije.
Mandela Gija.
Yani amezunguka naye maeneo mengi mengi. Kwa hiyo kabisa, lakini kama kocha mkuu inaweza kuwa alichokipika Prisons kiliishia mahala, akaachana nao akaenda JKT.
Kaja naye KMC.
Msimu huu yuko kwenye top 8 ya ligi kuu, lakini kufika nusu fainali ya michuano hii akiwa kama kocha mkuu, hapa hayuko chini ya kivuli cha kocha mkuu kwamba yeye anakuwa msaidizi. Hapa anakwenda yeye ndiyo baba mwenye maamuzi. Ni tunasema ni miongoni mwa mafanikio yake ya juu kufika tu hii nusu fainali. Sababu unazungumza watu pekee waliofika kwenye nusu fainali kwenye ile top 4 ya ligi ni timu tatu tu, Simba, Yanga na Black Stars.
Ya kombe la shirikisho eh?
Ya kombe la shirikisho na Black Stars.
Simba, Yanga,
Sababu Azam waliondolewa na Mbeya City na yuko kwenye top 4. Kwa hiyo wewe ndo unakwenda kubato na hawa watu wa top 4 watatu kati ya wale wanne. Ni mafanikio makubwa, lakini angalia njia aliyoipitia mpaka kufika pale. Mechi za kina Mbeya kwanza kwenye hatua ya 16 bora, mechi ya robo finali dhidi ya Pamba, Pamba ambayo ilimpa upinzani lakini aliigaragaza alivyoweza pale Isamuhyo, mabao matatu, kiwango cha juu.
Isamuhyo.
Kwa hiyo anaiendea mechi hii, siamini kama atacheza the way anavyocheza sana Isamuhyo. Isamuhyo panampa advantage kwa sababu ana train pale, size ya ule uwanja ni kubwa kuliko viwanja karibia vyote vya ligi kuu, kwa maana sehemu ya kuchezea.
Ya ligi kuu.
Kwa research tuliyofanya, nakumbuka nilikuwa na Osman Kazi, mechi yao ya msimu uliopita ya playoff dhidi ya Tabora, tukapata chance kidogo ya kutembea kuona vipimo, ni 110 mita 110 za urefu kutoka goli hadi goli, wakati kwa Mkapa ni 105.
Mita 110.
Kwa hiyo unaweza kuona uwanja tu wa Mkapa goli tu goli ni mdogo kwa mita 5 kuliko Isamuhyo.
Ile ni urefu.
Upana kwa Mkapa ni mita 68, wakati pale Isamuhyo ni zaidi ya 72. Upana tu kutoka flagi kwenda flagi Kupitia kwenye goal, yani ile goal line. Kwa hiyo unaweza kuona kwa dimba lile kuna wakati amezitesa timu nyingi kwa sababu ya mazingira yanayo train, timu zinakuja kuteseka. Wachezaji wengi nimewauliza pembeni kwenye mahojiano yangu binafsi, wamekuwa wanasema viwanja vingine tukienda ni kama tumewekwa kwenye sinia ama sahani, lakini tukienda pale tunaingizwa kwenye beseni. Yani the way wanavo utafsiri ule uwanja. Lakini leo anakwenda kucheza Mkwakwani, inaweza kuwa Mkwakwani haipishani sana na Chamazi, KMC na kadhalika,
Ndio inakuwa kama mita 100
kama 105 kwa 68 na kadhalika.
Mkwakwani.
Mkwakwani sio mkubwa sana.
Yes. Sio mkubwa.
Katika viwanja ambavyo vidogo kwenye pichi yake, nafikiri Mkwakwani ni sehemu moja, kwa sababu Mkwakwani ujue unaweza kunyanyua kwenye, yani kwenye ile sita pale, ukapiga straight mpira ukafika hadi langoni
Yes.
Goli la pili.
Kwa mpinzani.
goli la mpinzani. Na hata ukiangalia kwa upande wa hizo flag, unaweza ukahamisha mpira kutoka flag ya kwanza mpaka flag ya pili,
Ndio flag ya pili.
Lakini sio Isamuhyo.
kitu ambacho kwa Isamuhyo huwezi, hakiwezi kutokea. Si unaelewa?
Sababu Isamuhyo ile nusu tu ya kuchezea ni space ambayo veterani wanacheza na
Ni kipengele. Yaani wewe nyanyua mpira, toa pale, hamisha kule, ni mtihani. Lakini so far mimi kusema kweli, sio kama mmeona kwenye hizi hatua, manake bado Ahmad Ally utamtem kama ni kocha wa Kitanzania ambaye amefanikiwa, kwa sababu
Amefanikiwa.
Sahihi kabisa.
ndo kocha pekee wa Kitanzania amefika kwenye hii hatua.
Sahihi.
Kwa sababu ukiangalia Black Stars
Nusu
Ya.
ina raia wa kigeni,
Uma.
Ouma
ukiangalia Simba kama mnavyojua, mkiangalia Yanga kama
Fadlu Davids.
Miluti.
unavyoelewa. Kwa hiyo ni JKT peke yake ambayo ndio ina kocha wa Kitanzania na Kitanzania.
Na wachezaji wote wa Kitanzania.
Kwa hiyo
Full squad yake yote.
Huwa hamna mgeni pale.
nani hatua pia kwa Ahmad Ally, kwa sababu msimu uliopita wakati yuko na Tanzania Prisons aliifanya Tanzania Prisons kutoka kwa mahala walipokuwa kuwapeleka mahala bora zaidi.
Yeah.
Lakini safari hii ametoka kwenye hatua ile ya awali, ameipeleka JKT kwenye nusu fainali.
Nusu fainali.
Si unanielewa? Kwa na chochote kinaweza kikatokea.
Yes.
Unajua, moja kati ya mijadala mikubwa ambayo hatujawahi kuiangalia kwa kina, unaelewa, ni kocha yupi wa Kitanzania ambaye aliwahi kufanikiwa kuwa na mataji ambaye tunamzungumza kama mfano. So mzawa.
Mzawa.
So unanielewa? Tutasachi sana. So unaelewa? Lakini kwa haraka haraka ndio utapata kina Meki ambaye alifanikiwa na Mtibwa kupata ile kombe. So unaelewa?
Kama kocha.
Kama kocha kumfunga Singida.
Kabisa. Amfunga Singida United ile.
So unanielewa?
Na lini?
Baada ya hapo utakuja kurudi kwa kina Kibadeni, utaanza kufikia Kibadeni alikuwa
Labda kina Kibadeni ya.
Kuipeleka nusu fainali.
bingwa lini? Unanielewa? Lakini the rest ni unaona hizi hatua ambazo anapiga Ahmad Ally zinatia matumaini kusema kweli, na sitarajii mchezo mwepesi kutokana na mpinzani ambaye anaenda kucheza naye. Kitu pekee ambacho najaribu kuona nitatazama nini sanaa ya Ahmad Ally ataenda kuifanya mechi dhidi ya Young Africans, kwa sababu msimu huu umekuwa na mambo mengi kidogo.
Sawa. Naam, ni mchezo huo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB ambao utapigwa katika uwanja ule wa CCM Mkwakwani pale jijini Tanga, kama ambavyo nimekutaarifu awali, wenzetu ambao wako kule, mambo yakiwa mazuri, tutakwenda kuungana nao ili waweze kutupa kile ambacho kinaendelea kuelekea katika mchezo huo wa nusu fainali.